Hii ya kuota bahari. Tunasema ama mtu atakapoota bahari, bahari kama bahari yenyewe tu, yani ile kitendo cha wewe umelala usingizini halafu yani unalala halafu unaota kwamba ile pale ni bahari, kitendo tu cha kuona hivyo, maana yake utapata kitu ulichokuwa unakihitaji. Maana yake utapata kitu ulichokuwa unakihitaji. Kama ulikuwa na ahadi, kama ulikuwa na mipango, kama ulikuwa na mambo yako ambayo unayoyahitajia, basi hiyo ni bishara, unabashiriwa kwamba kile unachokihitajia utakipata. Lakini pia ama mtu akaota bahari kwenye njozi, bahari kama bahari pia inamjulisha mambo haya yafuatayo: ufalme, uongozi, cheo, elimu na kadhalika. Yani ile kitendo cha kuiona tu bahari usingizini kwamba bahari ni ile, haijalishi ulikuwa unaoga, haijalishi ulikuwa kwenye chombo, haijalishi ulikuwa unaelekea baharini, haijalishi ulikuwa fukweni, lakini kitendo tu cha kuiona bahari kama bahari, basi maana yake ni cheo, elimu, uongozi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni bishara unaobashiriwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unapoota kitu cha namna hiyo, jijue wewe ni mtu mkubwa na thamani yako ni ya juu sana, ikiwa kama utakuwa unalitambua hilo kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mtu atakayeota bahari, atakayeota kuwa kazamia baharini, yani mtu uko usingizini ukaota kwamba unazamia baharini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaingia katika kazi za uongozi na ndani ya kazi hiyo kutakuwa na mambo ya udanganyifu. Unaona namna gani inavyobadilika? Ndio maana nikasema njozi ya bahari na vipengele vyake. Kwanza umeota bahari, maana yake ni uongozi, cheo na kadhalika. Lakini sasa ile nukta nyingine itakayokuja kuingia, aidha inaweza ikarandana na ya kwanza au ikaja kubadilisha maana nzima, kwamba umeota bahari, uko unazamia baharini, maana yake utapata uongozi, utapata cheo, ufalme, lakini ndani ya uongozi wako kutakuwa na unafiki mwingi sana, unafiki ambao unaweza ukaja kukusumbua, edha cheo chako ukanyang'anywa, edha cheo chako kikakutoka, edha cheo chako kikawa na mtihani mkubwa sana mpaka ukajutia kwa nini cheo hicho umekipata. Lakini pia na kama mtu kaota kazamia baharini kisha akanywa maji ya bahari, yani umeiona bahari ukaingia baharini ukazama baharini, ulipozamia baharini ukapiga vibaba vya yale maji yenyewe vya bahari, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata mambo mengi makubwa hapa duniani na umri wako utakuwa mrefu. Umeingia.